Yep, ni aje gang yangu mazee, ni boy wako Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahasla buda, nakuja na episode nyingine. Hii ni hatari mazee. Hii episode inazungumzia wase wawili ambao wanatokea kule Uswahilini Bongo mazee. Kitambo kidogo, mmoja alikuwa boss wa mwingine mazee. Yaani mwingine wa kwanza ambaye ni Diamond Platinumz, ukipenda muite Simba mazee, alitangulia kwa game kabla ya mse wa pili ambaye anaitwa Harmonize, ukipenda wanamuita Tembo kule Bongo man. Hawa wasee wamefanya kazi pamoja mara mingi sana man, juu walikuwa kwa kikosi kimoja cha Wasafi Records. So tukiwazungumzia Harmonize na Diamond, Diamond alikuwa wa kwanza kuingia kwa game, akajijenga buda vizuri mpaka akajenga record label ambayo ilikuwa inajiita, ambayo bado hata inajiita Wasafi mazee. Lakini katika ile kusakasaka matalents mtaani alikutana na Harmonize mazee, akawa one of the first signees kwa rekodi ya Diamond ambaye alikuwa ni Harmonize. Huyu msee alipatikana tu mitaa kule, alikuwa anacheza cheza ball, yani dream yake kubwa ilikuwa ni kucheza ball, yani ajulikani kama kina Messi na Ronaldo man. Lakini hiyo dream ilikufa ile time alimuona Diamond mazee, akaanza kuimba, jamaa akasema ah, huyu msee si ni mkali, akamchukua akamsign kwa record label yake ambayo ni Wasafi. Siku hizi sijui nini ilitokea man, wazee wakatengana. But huyu msee alitengana na Diamond akishakuwa mkubwa yani, akishajijenga yani, akawa yuko sawa, akaenda akatengeneza record label yake mazee. So kitu ilichofanya watengane watu hawajui, but ukisikia vitu zenye zinatoka kwa midomo za mafans buda, ni kama kuna ugomvi kati yao, ni kama kuna mvutano kati yao. Wao wenyewe hawajawahi sema hivyo mazee. Kwa unaweza kumbuka kuna interview ambayo alipiga Harmonize mazee, akasema kwa game, kwa music game, music industry, Diamond anamkubali juu Diamond ni kama baba yake kwa music industry mazee. Hiyo ni kitu yenye nilisema huyu msee ni mkali yani, anajielewa mazee. Lakini sasa mafans ndio wanaleta hizi story mingi mingi nini nini nini, and then later of jamaa kunakuwa na mvurugano man. But leo nataka kupatia chemistry ambayo imewahi kuwa kati ya Diamond Platinumz na Harmonize tangu wakianzana, yani from down mpaka saa hii mazee. Kuna tracks mbili, wamefanya tracks kadhaa, but kuna tracks mbili ambayo nataka kutumia kukuelezea the chemistry yenye ilikuwa inaingia kati ya Diamond na Harmonize mazee. Track ya kwanza inajiita Bado. Hii track inazungumzia mtoto wa kike ambaye alimwacha jamaa. Yaani jamaa alikuwa ana struggle yani ili kukidhi zile mahitaji ya huyu dem, lakini dem akaona ah, huyu jamaa hawezi nitunza vipoa, akamwacha akaenda na msee mwenye at least yuko sonko sonko kuliko huyu jamaa yani. So jamaa analilia mapenzi yani. Track inajiita Bado. Hii ndio track ya kwanza ya collabo kati ya Diamond na Harmonize man. Ilikuwa moto sana. And then nitakuletea track ya pili ambayo utaisikia baadaye baadaye mazee, lakini ni kwa episode moja ambayo ni hii. So tusikie nani mkali kati ya Tembo na Simba. Hiyo hatutaki kuzungumzia. Nani mkali kati ya Diamond na Harmonize, hiyo weka kando mazee. Chemistry, ile ushirikiano ya hao wasee wawili kwa ngoma ilikuwa aje mazee? Ilikuwa kali sana. Sikiza hii track ya kwanza, Bado. Kwanza nataka kucheki hii video. Harmonize hapo kwa hii video anaonekana myoung sana mazee. So ilipigwa kitambo mazee. Hata Diamond pia anaonekana myoung. So kuna progress yenye iliendelea kati ya hao wasee wawili mazee. Siku hizi Harmonize mwenyewe ukimuona ameshona buda, ameinua mavyuma. Video anavuta mabomu tu. Cheki man. So ameona demu wake na jamaa mwingine mazee. Na hiyo dinga buda, gari kali man. Hiyo hata kama wewe ni mademu wa siku hizi wanakuacha buda. Mzee, unaachwa, unatokwa man. Sawa, kama life ni hiyo ya starehe. Ha, check it.
Kutwa kidomo wazi, nikifuta na machozi, huku namwomba Mola unitoke moyoni, ila ndo siwezi, na kesha kamlinzi, maana takilala unanijia ndotoni.
Anasema yani anashindwa akiwa mdomo wazi, ajui atasema nini mazee. Na usiku halali. Jamaa anashinda tu yani utadhani yeye ni mlinzi mazee. Juu akijaribu kulala ndotoni anaona tu yule mtoto mwenye alimwacha man. Alikuwa kitu manzi. Ameacha na mtoto mrembo. Juu ya nini? Yeye ni fukara. Hana doo ya kumaintain hiyo urembo man. Siku hizi urembo ina maintainiwa mazee. Juu mademu anataka vitu za kupaka, Nguo nzuri nzuri mazee. Mpaka jinadi man. Mpaka jikladi man. So hiyo mpaka siku hizi yani kutaja the word love lazima iambatane na money mazee. Na si lazima pesa ndio ifuate hivyo. Vitu zenye itafuata ni pesa ndio inaleta hizo vitu around mazee. Juu mpaka umpeleke mtu shopping. Huh? Mpaka ununulie mtu mavazi mazee. Mpaka umpeleke mtu out. Hiyo yote ni pesa buda. So mapenzi bila pesa, so mapenzi man. Sikiza hapo.
Asante kwa kuniumiza, nimejifunza mengi, mwanzo sikuyajua na hapa kutolipiza, ila mwambie mapenzi abaki kuyasikia eh.
Yaani jamaa anamwambia dem, asante kwa kuniumiza. Kwa yale nilijaribu venye nataka lakini ukaona mimi sikufai. Eh? I was fighting for you. Nilikuwa nafanya kila kitu kwako lakini but cha muhimu mimi sitalipiza kisasi man. Wewe enda tu, kuwe tu. Siku moja yataisha kwa moyo yangu mazee, niendelee na life man. Sikiza.
Nakumbuka maneno yako, hutonikimbia, utabaki na mimi tena ukala na viapo Taurati, Biblia. Leo sikuoni, ila mwenzako bado.
Promises mazee. Unajua siku hizi promises ni kama sheria mazee. Wazee wanazitunga na wao ndio hawazifuati man. So watu ndio wana make promises na wao ndio hawazifuati mazee. Dem alimwambia tutakuwa na wewe forever, hata mwacha milele mazee. Akaapa akiwa ameshika Biblia, wewe na mimi milele man. Unajua mapenzi inapoanza buda. Eh? Mapenzi inapoanza mazee, inakuwaga hivyo. Yaani kupenda buda, kupenda mzee, kupenda mtu wangu, shida man, shida man. Sikiza Harmonize. Umesikiza mistari za Harmonize mazee. So tunaingia chorus and then tunaisikiza verse ya Diamond Platinumz man. Ah, hiyo chemistry ndo nataka uone mazee, ilikuwa inaingia kwa ngoma through mazee. Sikiza man.
Mwambie bado, bado, bado sijapona, ila mwenzako bado, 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 bado sijapona, sijapona roho. Mola, shike mkono baba Muumba, haya nayo yaona simanzi. Ni bora chicho mchanga ningefumba, wenda ngeshapona maradhi. Oh.
Anataka Mungu aingilie kati juu vitu zenye anaona saa hii ni tofauti mazee. Eh? Amebaki akiumia, mtoto wake ameenda. Eh? Anaona vitu zenye anaona simanzi tu. Anajaribu yani akifunga macho yani ikuwe tu na mchanga man. Asione yani. Sikiza Diamond mazee. Hiyo ni chemistry buda.
Maumivu yangu yawezi kupona kwa vidonge, sababu panaponichoma kipapasa siponi. Kweli peke yangu umeniacha na unyonge kabisa, wakanipokonya tonge langu mdomoni.
Wenye pesa wamemnyonga yani wakatoa tonge mdomoni mwake mazee. Damn, anasema maumivu yangu, maumivu kwa moyo yangu yazee. Hata najaribu kuyapapasa siyaoni man. Eh? Unajua ile kidonda yenye unaachiwa heartbreak buda, huwezi iona mazee, unaifeel tu kwa moyo yani unabaki nayo na hakuna mtu mwenye ataiona mazee. Watu wataona tu unahuzunika nini, wanakuambia ah, buda achana naye, shaenda, lakini vitu zenye una feel buda, cause ile kitu li go through kuhakikisha huyu dem anapata man, and then mwisho anatoweka tu hivyo ghafla, na anatoweka na msee mwingine, si ati ametoweka ati amekuacha ati ametake break nini nini, ameenda na mtu mwingine, na huyu mtu ukimwangalia is richer than you, ako na dolare buda, ako na ngwenje mazee. Love man.
Nakumbuka maneno yako, utakimbia, utabaki nami. Oh, wino mwili miro yako,
Ati wewe ndo mwili na mimi ni roho yako, hutaniacha. Mambo gani mapenzi?
Mwambie bado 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 sijapona, ila mwenzako bado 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 sijapona. Ile roho yangu inadondoka iyo kote mama
Nataka ucheki hiyo video vizuri mazee. Diamond na Harmonize, hizo madancing nini, video yenyewe imetulia mazee. Hiyo ni Wasafi tu. Tunajua Wasafi kila kitu yenye inatokaga huko mazee ni kitu moto man. Video zote zimeenda shule mazee, mistari huwa zimekomaa man, si ni hivyo?
roho yangu inadondoka, njoo nishike mama, ai wewe watanizika mama, mwenzi utabani, masikini pendo langu linadondoka, niokote mama,
Ndani ya Wasafi, hiyo ni track moja yenye ilitesa sana vibaya sana mazee. Ilikuwa the first collaboration between Diamond Platinumz and Harmonize mazee. Hiyo kabla hizi majina za chui na za Simba sijui chui na tembo zijatokea mazee. Ilikuwa bado ni Diamond na Harmonize. First collaboration mazee. Chemistry ilikuwa sawa, kila kitu ilikuwa on point mazee. Track ilikuwa moto man na ilitesa vibaya. Na kuja na track ya pili, Diamond na Harmonize. So before to judge, tuseme hao watu wanagombana, tuone, tuangalie mahali walitokea kwanza. Sawa buda. Tuendelee, hakikisha umesubscribe hapo. Hakikisha umedo what? Umesubscribe Juma DePinbwoy mazee. Na unashare hiyo link, ha? Unashare video mazee. Na acha ka like yako kama umeona episode iko moto mazee. Tunaingia straight kwa hii track ya pili, ilikuwa inajiita Kwangwaru. Kwangwaru. Hii track ilitesa Bongo. Achana na Bongo. Hii track ilivuma East Africa mazee. Achana na East Africa. Hii track ilitawala Afrika kwa ujumla mazee. Ilikuwa track moja ya kupari mazee. And then ni zile mistari tamu tamu za kufurahisha watoto wa kike man. Si unajua watoto wa kike tena kuwabembeleza, kuambia vitu vitamu, wanatakaga mtu mwenye anawafanya wanacheka. Ndio hivyo. Na chemistry yenye ilikuwa kati ya Diamond Platinumz na Harmonize ilikuwa moto mazee. Iliwacha hii track ikiwa on fire. Chart zote za Afrika zilikuwa zinateswa man. Sikiza hii track mzee, na uniambie ni nini inatenganisha hawa wasee. Juu mimi kitu yenye inatuweka karibu na hawa wasee ni music mazee. Music ndio imefanya tunawajua man. Mimi ningependa sana kuona Diamond wakipiga collab mob sana na Harmonize mazee. Sijui kama wewe pia unataka hivyo, but achana na hiyo, sikiza track man. Moto.
I wish ingekuwaga na mavumba mkwanja manoti ni kuonge vya thamani, ama niwe fundi wa kuigiza Kakanumba Masanja Joti, usiwe mbali nami.
Achilia hapo. Anamwambia mtoto, I wish ningekuwaga na mavunda. Yaani kwanza zile manoti yani ningekuonga vibaya sana yani. Yaani ukifika kwangu ungekuwa unajua tu umefika mbinguni man. Upati kila kitu yenye unataka, usione watu wengine. Anamwambia hata ningekuwa tu mwigizaji kama Kanumba yani. So unajua marehemu Kanumba venye alikuwa anatesa Bongo Movies man. Sema hata ningekuwa Kanumba najua ungetulia kwangu mazee. So unajua mademu anapenda watu wenye ni mastar, ma superstars obvious. Unakaa na demu wako unamwambia babe, unapenda nani? Anakuambia crush wake ni yule favorite rapper wako man. Anakuambia yule hata nikimwona saa hii na tuko naye babe, natoka naenda. Mambo gani hayo mazee? Sikiza track na usikize mistari man. Beat weka kando. Sikiza.
Maitalia ni julavo uwe nami, haki ya Mungu nakupenda. Nobody can show you love. Usiwaamini, ukishawapa wanakwenda.
Muhimu mazee. Eh? Anamwambia I need your love. And then anamuomba nikubali nikuonyeshe mi pia mapenzi yangu mazee. Na usicheze nao watu wengine wana. Unajua vitu zenye huwa wanafanya. Uko mzuri una bang like that. Chambilecho jamaa mmoja kutoka kule Bongo mazee, eh? Yaani hao wazee watakuguza tu and then waende. Wanataka tu wakuonje tu waende. Mimi nakutaka, yani nataka uwe wangu yani like forever man. Hizo ndio maneno mademu wanataka man. Lakini si eti unawaambia hizo tu. Unafuatilizia na pesa. Ndio maana ba mdogo kwa lyrics za kwanza, mistari za kwanza unasikia I wish ningekuwa na do nikufanyie kila kitu nataka, wachane na hao watu wenye watakudanganya mazee. Sikiza mistari man.
O basi jilegeze, nikubebe mgongoni, deka nikudekeze, nikutunze kama mboni, wakija wapoteze, nifanye kama huwaoni, kisha uniongeze ulivyofunzwa unyagoni. Oh baby,
Anataka atunze dem kama mboni man. Ili wale wasee wengine wakikam ajifanye ni kama hawaoni man. Wapoteze buda, wasepe. Yani udem siku hizi kuna maringo nini? Si eti maringo ama vitu kaa hizo man. Venye anatunzwa vipoa, yani anaridhika, anatosheka na what she gets man. So unasikia? Sikiza mistari. And then after hii huu kama chorus buda anakuja Diamond Platinumz, na huyu jamaa alichafua hii track vibaya sana na mistari zake. Demu alienda crazy buda. Sikiza.
asadasi nikone wabamijo ululu femi. Oh baby, asacheza nikone wabamijo, basi cheza na mimi.
Mambo.
Aha, moyo wangu mwarobaini mchungu ukiuziwa, same mara 70 huo mzungu sajaliwa, kependa jua majini kwenye ufungu paremiwa, kumbate baridini kwenye tundu kama njiwa.
Okay. Anakuambia moyo wangu mwarobaini mazi. Ni chungu sana ukiuziwa man. Na anataka asamehewe mara 70 man. Akikosa msamehe tu. Siku hizi hakuna kitu kaa hiyo. So, wakati unakosa kosa, kumbe kuna jamaa mwingine mwenye huwa ni kama shoulder yenye ana lean on man. Kukiwa na vita anakimbilia kule. Kukiwa na ile siku yenye unadhani atakusamea watu bure, atasepa kabisa man. Maybe anaweza kuwa ni best yako ama nini. Mtoto wa siku hizi bana, penzi haeleweki man.
Moyo wangu nyama kote usinije na kibiriti, asawe penzi likageuka chuki, nyumba ikawa kibiti. Asawe nipatie vya kitandani, nipe paka kwenye kiti. Asawe ile sininge shetani nawe kaja kukuchiti.
Hiyo ni story moja watu wanapenda kusema sana mazee. Eti kwa nini ulifanya hivyo? Eti kwa nini alicheat? Eti my baby shetani ndiye aliingilia. Wakati unafanya hii kitu una enjoy man. Huyu shetani wanatoka wapi ukishapatikana man? Anamwambia nipe hizo vitu mpaka kwenye kiti na niridhike na wewe nisije nikakucheat. Diamond Platinumz man. Hiyo chemistry buda. Sikiza.
Basi jilegeze nikubebe mgongoni, kitandani nikoleze kwa miuno ya kingoni, kisha nibembeleze nirudishe utotoni, weka mate niteleze kama nyoka pangoni.
Mate naeko wapi watu wanateleza kama nyoka pangoni? Usitaje. Kila mtu ana nywele zake mazi, na hizo ndio zinasemekana ni akili man. So unaelewa buda. Huh?
Oh baby, asante si kidogo. Oh bado ululu femi. Oh baby, asacheza nikuone wabamijo, basi cheza na mimi. Aha, nataka.
Cheza chura na ingali umesimama, asa waonyeshe unacheza. Unataka maji ya kisima na mwoga kuchutama, hebu waonyeshe.
Eti unataka kuruka kama chura na bado umesimama. Maybe amevaa kamini wazee. Unajua kama mini huwezi ruka nayo hizo zidai za chura chura. Unataka kuchota maji kisimani na uko mwoga kuchutama man. Inabidi uiname man. Diamond Platinumz and then sikiza Harmonize man.
Unachotaje? Unataka kupiga deki wima umesimama, hebu tuonyeshe unapigaje? Si unataka vya purutebosa, mbona unajibana? Hebu tuonyeshe unalengaje?
Hakuna venye utapiga deki ikiwa umesimama man. Wacha kutudanganya mzee. Inama. Inama.
Oya wanangu wa Kigogo, ni pesa Mose Yogo, punja punja kidogo, aniongeze mikono.
Hivyo ndo venye kulikuwa mazee between Diamond na Harmonize. Kipendo na waida za waita Simba na Chui. Sahii buda wapatia hawapanani, not Simba na Chui, Simba na Tembo man. Sorry for that. Sahii hawapatani mazee. Na si ati wanawapatani eti hawapatani. Ni stories za mafans tu ndio wana create beef kati ya hawa wasee mazee. After jamaa moja kutoka kwingine, after Tembo kutoka Wasafi, after Harmonize kutengeneza crew yake ambayo inajiita Kondemusic. Siku hizi watu wanajaribu ku Buda, ndo kiivo mazee, hiyo chemistry umeiona. Mi nataka tu niambie, hii kitu unataka hawa jamaa warudi wapige kakolabo kamoja ama unatakaje man? Hii beef iendelee ama hawa jamaa wakate hizi stories za beef watuletee music mazee. Si music ndo tunataka man. Sawa buda, Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Una subscribe na unatulia unapata vitu kama hizi. Mimi nakurudishaga mpaka nyuma na kuletea hiyo history mazee. Hapa ndio home. Na ukishatulia unakaa tu mazee. Wewe nitakuserve mazee, nitakupakulia mistari iliyokoma, mistari iliyoenda shule, mistari iliyohitimu man. Young Vito, mimi ndio sauti ya mahustlers huku nchini man. Boom! I'm out of here.